Si bahati nzuri nakujua, yes, nakujua kwa sehemu, na umekuwa na majibu mazuri na majibu ya kutulizisha, kwa sababu kusikiliza mazungumzo mbalimbali si ya leo tu ya haya ambayo yanahusiana, lakini pia nakujua kwa sehemu, na hata mama zangu walio pale nawajua pia kwa sehemu. Nina matumaini makubwa sana kwamba mtakwenda kutenda haki katika hili, lakini nina mashaka makubwa sana, yawezekana nyinyi kutokujua au mkao mnajua. Tuko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye wewe ndiye pia unafanya naye kazi katika zoezi la kuengua wagombea wetu wa upinzani wa Chadema. Mkuu wa wilaya amehusika kwa asilimia 95. Ninaongea na mbingu zinanishuhudia. Mkurugenzi uliyemtaja Aaron Kagurumjuli ni kada mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Victoria ambaye ni msaidizi ni kada mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Na ninajua yako ambayo mnayajua na inawezekana mengine ambayo hamyajui. Katika Mithali 14:34 maandiko ya Mungu anasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wake. Naomba nimalizie kwenye Kumbukumbu la Torati 2:7-14. Maandiko ya Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioita kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kamati ya rufaa, msipotutendea haki, mtasababisha nchi yetu ingie kwenye laana, na nyinyi wenyewe mtaingia kwenye laana, na nyinyi wenyewe vizazi vyenu mtaingia kwenye, kwa sababu umati toka asubuhi hakuna mtu yeyote aliyekula wiki nzima toka tumeanza zoezi hili. Tunajiuliza, hivi sisi kuwa kwenye Chadema, je, tuna makosa gani? Je, ni dhambi? Ukijaribu kuangalia ndugu yetu mwenyekiti, haiwezekani uchaguzi wa mwaka 2019 Chadema hawajui kusoma. Uchaguzi wa safari hii ajenda kubwa eti Chadema hawana shughuli za kufanya. Ujasiriamali 2018 19 serikali yetu chini ya ofisi ya TAMISEMI ilitoa vitambulisho vya ujasiriamali. Najua mkuu wa wilaya amehusika, na leo tumeleta humu ndani, tumekamata mchanga huu. Naomba nirudie tena, na bahati nzuri watu wangu nawajua, maswali yatakuwa mengi sana, najua mna majukumu yenu. Na wakati wanaomba na wewe naomba katamke jambo. Ataanza Mzee Huru kwa imani ya Kiislamu, atamalizia mchungaji. Karibu Mzee Huru.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Wafwana ghafirana walhauna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wafwana ghafirana walhauna anta maulana fansurna ala alqaumil zalimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba utufanyie kila la khairi ya Rabbi sallallahu. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tuko hapa mbele ya mkuu wa wilaya tunakuomba ya Rabbil Alamina. Viongozi hawa na viongozi wengine wote wa serikali wao katika maeneo haya wamepokea rufaa zetu ya Rabbil Alamina. Tunaomba ukawape roho ya taufiki, uwape roho ya subira, wawe ni watu wenye huruma ya Rabbil Alamina Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Mwenye kila ukarimu, mwenye kila huruma, hebu jaribu kutuangalia watu wako tulioko katika eneo hili ya Rabbil Alamin. Ni watu ambao toka jana juzi jana tunahangaika ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ukaikomboe taifa letu, wakomboe watu hawa. Wafana ghafirana walhauna anta maulana fansuruna ala alqaumil kafirin. Wafana ghafirana walhauna anta maulana zalimina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Basi tuombe, lakini kabla sijaomba ngoja niseme neno hili. Tuna mfalme mmoja kwenye Biblia. Tuna mfalme mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi. Mtoto wake Daudi alikuwa anaitwa Amnoni. Alibaka ule mfalme hakuchukua hatua baada ya kumbaka Tamari. Kile kitendo cha kutokuchukua hatua ikasababisha mauaji makubwa. Kwa hivyo ninaamini viongozi wetu waadilifu na watatenda haki. Hebu inua mikono yako miwili ishara ya kusalenda kwa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa juu palipoinuka. Hakika wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Hayupo mfalme yeyote ambaye yuko juu yako. Na ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme. Wala hakuna askari yeyote ambaye yuko juu yake. Maana wewe ni Bwana unaitwa Mungu wa majeshi. Baba, tazama saa hii na wakati huu tunakuja mbele zako. Maana Mungu wa mbingu na nchi, tazama watoto wako wamekuwa yatima katika nchi zao, wamekuwa watumwa katika nchi yao. Mungu wa mbingu na nchi, ukapate kuwainua, ukapate kuwatendea haki. Hakika Mungu wa mbingu na nchi, haki inatoka kwako. Mungu wa mbingu na nchi, nikiwa
Hawa viongozi mbele zako.